Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Mtangazaji na mwigizaji ambaye ana talanta kubwa sana kutokea nchini Tanzania, ambaye amejizolea umaarufu mkubwa kupitia talanta yake ya kuwa kama mbea kwenye mitandao ya kijamii ya Instagram, ambaye anafahamika kama Mwijaku. Siku ya jana Jumatatu Agosti 3, 2020 aliweza kuachiwa kwa dhamana katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam baada ya kuweza kusota mahabusu kwa siku kadhaa. Kama unakumbuka, aliweza kuambia Mwijaku ameweza kukamatwa na askari na kuweza kupelekwa mahakamani kwa kosa ambalo lilikuwa linamhusu kwa kusambaza picha za ngono kupitia mtandao wa kijamii wa WhatsApp kwenye kompyuta yake. Sasa Mwijaku amesota rumande toka Julai 29 kwa kushindwa kutimiza masharti ya kupata wadhamini wawili ambao kutoka Bongo Movie ama Bongo Flava, ambaye wangemwekea dhamana kwa kila mmoja angetoa 500,000 500,000 na akashindwa kupata hao wadhamini. Lakini sasa siku jana Mwijaku aliweza kurudi uraiani kwa dhamana kutoka kwa Sudy Brown pamoja na Charles Mwendo, na Mwijaku ambaye alikuwa anakabiliwa na kosa la kusambaza picha za utupu kupitia mtandao wa WhatsApp kati ya Septemba 17, 2019 na Oktoba 2019, na kesi yake iliweza kuahirishwa mpaka Agosti 12 mwaka huu hapa 2020. Sasa Mwijaku baada ya kuweza kutoka uraiani na kuweza kurudi uraiani, kitu cha kwanza alichokifanya ni kuweza kushika simu yake ya mkononi na akaweza kuposti wimbo mmoja ambao inasemekana ni kama dongo hivi kwa watu ambao wale alikuwa anawategemea, lakini wameweza kumzingua ama wameweza kumsaliti, kwa sababu kuna watu yeye alijua ni lazima watakuja kumwekea mzamana, lakini pia alikuwa anajua ni kwamba kuna watu hao watakuja kufanya kitu kikubwa sana kwa ajili yake, na ni walionyesha nia mwanzo, lakini baada ya Mwijaku kuweza kuingia rumande wakaweza kumkataa. Sasa Mwijaku aliweza kuposti wimbo ambao ulikuwa kama dongo hivi kwa watu ambao unasema ni machoni kwa, kama watu lakini moyoni hawana kitu, na huo wimbo ameimba AY pamoja na Lady Jaydee, na inasemekana ni kwamba ni dongo tu amewekea watu, na baada ya kurudi uraiani sasa anataka kurudi kivingine tena mpaka hiyo itakapofikia hatua ya kwenda kusikilizwa kesi yake hiyo Agosti 12 mwaka huu 2020. Lakini pia Mwijaku hiyo kesi kwake anasema sio ndogo na wala nini. Kwa hiyo tuendelee kumwombea mengi, na wale wote ambao wanamkubali Mwijaku kuna mengi sana ambayo tutaenda kuyajua na tutaenda kuwafuatilia kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram, lakini pia kuna mengi sana ambayo Mwijaku ataenda kuzungumza. Endelea kuwa nasi kupitia Alama Online TV, nikukumbushe usisahau kusubscribe, like na comment, lakini pia kuturn on notification kupitia Alama Online TV.